Empty, empty. Yaani uwe huna, yani huna chochote, mwambie Mungu, sasa niko hapa, nimefanya hiki na hiki na hiki, lakini sioni bado way forward. Nimekuja kwako wewe ambaye unajua mustakabali wangu, naomba unipe namna ya kuenenda. Utakwenda. Lakini pia Mithali 2:6.
Mstari 2:6 inasema, kwa kuwa Bwana huwapa watu hekima, kinywani mwake hutoka maarifa na ufahamu.
Bwana ni Bwana. Yaani ukiona wanadamu wanakuzingua ni Bwana peke yake. Atasema na wewe na kile ambacho unatamani kumsikia utasikia. Ende kwenye jambo lolote bila Mungu. Hata kama tena ile tumesema seek information, omba ushauri wa kimungu sijui nini. Omba kwanza kabla hujaenda. Mwambie kwanza Mungu, niambie niende kwa nani? Yaani mtu sahihi uende. Ukienda kwa mtu sahihi utapata information sahihi. Kwa muombe Mungu akupe mtu sahihi. Hata mentor, unataka mentor, muombe Mungu akupe mentor sahihi.
Sahihi. Amen.
Sababu unaweza ukaenda mwingine yani ndo akakushusha moyo, yani ndo akakudemoralize, yani ukatoka pale sasa ndio umechanganyikiwa zaidi. Sasa, kumbe ndio hivi hata kanisani kwenye siendi. Ah, kumbe wa mama yenyewe wako hivi, wa baba ndio wako hivi. Ah, siendi tena, sitaki tena. Unapotea. Lakini ukimwomba Mungu akudirect sehemu sahihi unayotaka kwenda, hata kuomba ushauri, utaenda kwa mtu sahihi, atakushauri na utashangaa, mbona mimi kwangu ilikuwa ni giant, lakini kumbe ni kadogo namna hii, ni jiwe moja tu la utosi ameanguka. Kwa hiyo maombi is everything. Pia tusome Nyakati wa Kwanza 16:11. Na moja.
Inasema
Siku zote tafuta uso wake, Mungu. Ukiwa shuleni huelewi somo fulani, mwambie Mungu, nisaidie, nisaidie kwenye hili, siwezi. Mungu anaonekana. Hata kama unajua leo naenda kibaruani, naenda kwenye biashara, lakini kuna mtu mwingine naye amekuja anauza juice au ice cream kama mimi. Mungu, nenda na mimi, nisaidie leo nikauze mimi kwanza, alafu wale wengine wafate.
yeah.
Kwa hiyo utashangaa ukifika pale unauza wewe, unaondoka, wengine ndio wanauza. Kwa kwenye kila jambo mtafute Mungu. Some tena hii mstari maarufu Yeremia 33 mstari wa 3. Yes. Tumuite atatuitika. Yaani unapomuita Mungu akai kimya, yaani akai kimya hata kidogo. Sisi tumemuona sana, tumemuita kwenye mambo mengi mengi mengi, ametuitika. Ametuitika. Kwa hiyo hata wewe mwite Mungu, mwite Mungu, jifungie, yani kaa pale mwambie Mungu, ninakuita, niitike kwenye jambo hili, ataitika.
Yes.
Tumalizie, kuna mengine Wafilipi 4:6-7.
Inasema, msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu. Na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu.
Yaani amani ya Mungu tayo zote. Utashangaa, yaani wewe unawezaje? Unawezaje una amani na una furaha, unaimba pale mbele na Roho anashuka wakati uko kwenye hili jaribu, kumbe hajui yuko Mungu anayekuwezesha. Yuko Mungu anayekuwezesha. Kwa hiyo kwenye maombi tunapata majibu ya kila maswali.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yeah.